Kwa hiyo jeshi la polisi linawatahadharisha mashabiki wa soka watakaohudhuria siku ya kesho kwamba mifumo ya kiusalama itaimarishwa kwa kiwango cha juu, upekuzi utafanyika, hakuna mtu mwenye silaha ya aina yoyote kwa tafsiri ya kisheria, silaha ya aina yoyote. Watu wakisema silaha wanafikiri ni bunduki. Kitu chochote ambacho kinaweza kuleta madhara kwa binadamu katika sura ya kujeruhi au kusababisha mazingira ya kiusalama kuharibika hakitaruhusiwa. Kwa hiyo upekuzi utakuwa wa hali ya juu. Ni askari wachache au watu wenye mamlaka ya kiusalama wachache watakaoruhusiwa kuwa katika mazingira vya vyombo ambavyo vitasaidia kuimarisha usalama. Narudia, hakuna mtu yoyote asiye na mamlaka ya kisheria atakayeruhusiwa kuingia na kitu chochote ambacho kitatoa tafsiri ya kisheria kwamba ni silaha. Lakini tunawakumbusha kwamba barabara hii ya Duse itafungwa kama ambavyo kwenye michezo mikubwa tumekuwa tukifanya, na barabara ile ya Mandela itatumika zaidi katika kuingia na kutoka kwenye uwanja ule. Tunawakumbusha mashabiki wa soka kuwa wastaarabu katika lugha wanazozitumia wakiwa kwenye uwanja ule. Wakumbuke utamaduni wa Tanzania. Watu wanakwenda kwenye soka kama burudani, wanakwenda na familia, wanakwenda na waume zao, wanakwenda na wake zao, wanakwenda na watoto wao wa kiume na kike kama familia. Matusi mazito ya ovyo ambayo yanaporomoshwa na baadhi ya watu hayatavumiliwa. Narudia, tabia ya matusi ya ovyo yanayoporomoshwa na watu au baadhi ya watu hayatavumiliwa. Atakayeporomosha matusi ya ajabu tutamwaibisha pale pale. Narudia, vitendo vyovyote vya uvunjifu wa amani katika uwanja ule bila kujali matokeo havitavumiliwa. 26 mwezi wa 10 mwaka 2025, baada ya mchezo huu wa Yanga na Silver Strikers, kutakuwa na mchezo mwingine wa soka ambao utakuwa wa timu ya Simba ya Dar es Salaam ikiliwakilisha pia taifa, ikipambana na timu ya Nsingizini ambayo inatoka kule Eswatini. Mchezo huo nao unatarajiwa kufanyika ni siku ya Jumapili tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2025 majira ya saa 10 jioni. Kama maelezo nimeyotangulia kuyasema kwenye mchezo wa Yanga na timu ya Silver Strikers, msimamo utakuwa ni ule ule wa masuala ya kiusalama. Kwa hiyo mashabiki wa soka wanaruhusiwa, wanaalikwa kwenda kwenye mchezo huo, lakini wazingatie mambo ya msingi ya ambayo yanahusisha kanuni za soka katika mashirikisho ya soka ya bara la Afrika, lakini yale ya dunia.